Yaendelee, pambano haya yaendelee. Alivyokuwa anasema 30, kumbe ni mwakani. No, Mungu wangu, yaani mwisho wa ukatili wa kijinsia mwisho mwakani kweli, sio mwaka 2030. Sasa kama mwakani kufuatana na ile Beijing, si ndio hiyo mwanake? Kufuata ile Beijing ni mwakani, lakini kufuata ile ya Ban Ki-moon na 30. Sasa yote kwa yote yote kwa yote tumechelewa sana, siku zimesogea za mwisho wa ukatili. Angalia zile takwimu kizipitia, nilivyokuwa nazipitia mimi kwa ngazi tu ya wilaya, bado ukatili unaendelea, bado tunafanyiwa ukatili, bado mtoto anafanyiwa ukatili, bado mwanamke anafanyiwa ukatili, bado ukatili unaendelea, bado pia mwanaume anafanyiwa ukatili, bado unaendelea. Sasa kwa range hiyo kwamba mwisho 30, nafikiri hapa ile mikakati yetu tuiongeze, mikakati yetu tuiongeze. Ile ya madawati tumekuwa nayo katika miaka yote hiyo 20 na ngapi iliyomalizika, madawati tunayo na yanasikiliza ukatili huu unaotokea katika mafamilia zetu, lakini bado kumbe tumesogea kufika mwisho, lakini bado matukio yapo ya ukatili, na hii imesababishwa na familia sisi wenyewe kunyamazia matukio ya kuyaripoti ndani ya masaa 72. Yaani mama na baba wanalinda matukio haya. Haya ndio maana yanaendelea kuwepo, lakini kama tungeweza kuyaripoti mapema kwenye madawati yetu na kwenye simu za bure, nafikiri angepungua zaidi, kwa sababu bado hapo kwenye ripoti tu yani kwenye takwimu bado hapo. Sasa nadhani sasa tuongeze mikakati kama mwisho mwakani 25, yani 2025, alafu baadaye ifanyike tathmini ya kwamba tumefanikiwa kiasi gani, ili ripoti ziende mpaka UN. Bado tuko nyuma. Sasa manake nani wa kulaumiwa pale? Ni viongozi wa zile sehemu. Manake kama mkuu wa wilaya hapa ndio lawama zote nishushiwe mimi, kwa sababu bado matukio haya kama yanatokea ndani ya eneo la wilaya, mwenye kulaumiwa ni mkuu wa wilaya ambaye ni mwenye kamati yake ya usalama. Sasa maanake nini? Kwamba hajafanya kazi vizuri katika eneo lake la kupunguza ukatili na kupunguza ukatili. Sasa mimi nasema hivi, pamoja na madawati yote yale ambayo tumejiwekea, kuna dawati, madawati yako mengi hapa. Kuna dawati pale polisi, kuna dawati pale mashuleni kama alivyosema afisa elimu, kuna madawati yako mengi madawati yako mengi ambayo yameelezwa hapa. Kuna dawati pia yaani yako mengi madawati. Sasa mimi niongeze kitu kingine, ambacho kitamhusisha mwenyekiti wa mtaa ule, yaani mwenyekiti wa mtaa husika atakaye ripotiwa tukio la muda mrefu katika eneo lake lazima awajibike.
Maanake nini? Maanake mwenyekiti wa mtaa husika, pengine mtoto anapigwa pale nyumbani, lakini mtaa ule unajua kwamba mtoto fulani katika kaya fulani, kwa sababu katika mtaa basi kuna kaya si zaidi ya 300 mpaka ushinde kutambua, kama ilivyo ile nyumba 10 10. Utashindwaje kujua familia ya mzee fulani katika nyumba 10? Lazima unajua fika kwamba katika nyumba fulani kuna mtoto anafanyiwa ukatili, kuna mama anafanyiwa ukatili, basi mwenyekiti huyo aajibike pia kwenye level ya mwenyekiti. Pia mtasogea zaidi kwenye level pia ya kijiji au mtaa. Kijiji sasa maana yake ni kwa kitongoji, kwenye kijiji, kwenye mtaa sasa ule pia na yule mwenyekiti wa mtaa atawajibika, na kuja pia juu mpaka ngazi ya kata, kwa sababu haiwezekani mambo haya yaendelee kuwepo. Na nyumba hizi tunazifahamu kwamba pale kwa mzee fulani kuna mtoto anafanyia ukatili huu mwaka wa tatu. Kwa nini mwaka wa tatu? Na sisi tumekaa kimya? Hapana, kwa sababu swala hili sasa tutakuja kuwajibishwa kama alivyosema mama yangu Agata, kwamba watakuja kufanya tathmini. Atathminiwa, atapelekewa Mheshimiwa Rais kwamba katika Tanzania ukatili bado uko kiwango fulani, na katika kiwango fulani maanake Tanzania sasa tunakuja kwenye level ya mkoa, mkoa fulani mpaka kumbe mkoa mpaka inakuja mpaka kwenye level ya wilaya. Mama, sasa mimi sitaki kuwajibishwa kwenye level ya wilaya. Mheshimiwa Mungu anasema nasi siwezi kuadhibiwa kwa ajili ya wilaya, kwa ajili ya kaya ya nyumba pengine ya mzee Athumani peke yake. Hapana. Yameelezwa mengi hapa na vikundi ambavyo nimesema. Haya yote yako kwenye nyumbani. Yote yanafanyika kwenye nyumba zetu, sio kwamba kwenye mtaa au hapa sokoni, hamna. Kwenye familia zetu, ndani ya nyumba. Mambo ya chumbani yanakuja kuonekana hospitalini wakati mama anataka kujifungua. Sasa hapa lazima tufahamiane hapa. Lazima hapa tufahamiane vizuri, na kufahamiana vizuri basi ni kuwekana hizo nani. Manake mtendaji kata wa kata hiyo lazima atawajibika, kwa sababu ni mtumishi wa serikali. Lazima awajibike kwamba ameficha siri ya mwaka mmoja iliyokuwa inaendelea katika kata yake ya kufanyiwa ukatiliwa mtoto katika kata yake. Lazima huyo atawajibika moja kwa moja mpaka ngazi ya wilaya. Sasa nafikiri hapo tutafikia vizuri, kwa sababu 30 kumbe mwakani, hii imekaa vibaya. Kama nilivyo mimi nilifikiri hii ya mwaka 30 kwamba katika kuunga mkono mpango huu wa mashirika ya kiraia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon mwaka 2008 alizindua kampeni ya Unite. Sasa nilifikiria mimi hii ambayo mwisho wake ni 30, kwamba ifikapo mwisho 2030 kukomesha ukatili wa mwanamke na msichana. Kumbe iko tofauti. Sasa yote kwa yote, lakini mimi ninayosema itaanza sasa. Yaani naanza sasa. Yaani mtoto anayefanyiwa ukatili katika kata hiyo, yaani katika kata hiyo mtendaji kata atawajibika. Mtendaji kata atawajibika, maana hajatoa ushirikiano mapema, hajaripoti mapema. Pamoja kwamba wako wataalamu pale mbalimbali, wako afisa jamii, wako wote wako pale, lakini mtendaji kata ambaye ni mkurugenzi katika kata ile lazima ajibike. Hiyo tufahamiane kabisa hivyo, na hiyo basi iweke vizuri, type yako ya maandishi. Lazima tuwapelekee waraka huu kwamba mtoto atakayefanyiwa ukatili ndani ya kata hiyo, mtendaji kata atawajibika. Sio mtoto tu, mama atakayefanyiwa ukatili pamoja na baba atakayefanyiwa ukatili. Nilikuwa nasema kwamba swala la Mimba za utotoni. Hiyo nishalitolea maelezo tayari, bado tunafanyia kazi, bado inaendelea katika utekelezaji. Inapotokea mimba ya mwanafunzi imetokea, amewekwa mimba katika familia, mimi nishasema kwamba mama wa yule mtoto ndio wao wa kwanza kupelekwa mahabusu. Yaani mama yake yule, kwa sababu huyo ndio alikuwa anajua kuanzia mwanzo, wanaelewana hawa. Anakuja pale wanaelewana hawa. Baba kidogo yuko mbali kidogo, baba wana yuko mbali kidogo, lakini mama anajua mwanzo wa mahusiano wa yule mtoto msichana na yule bwana. Hataki kuripoti. Sasa huyo tutamweka kwanza mahabusu mpaka atoe ushahidi mzuri, kama ulivyosema nani hapa Mheshimiwa Diwani, kwamba anaweka siku 8, siku 8 mpaka atoe ushirikiano mzuri. Hiyo iko hivyo. Sasa baada ya kusema hayo, kwa sababu hapa alichokisema dokta hapa mimi kimeniogopesha cha kwamba mwisho mwakani, na kweli mwisho mwakani kulingana na ile Beijing ifanya ilikuwa 95 nafikiri, ilikuwa 95 pale Beijing, ambayo 30 yake ni mwakani. Sasa 30 yake mwakani wanafanya tathmini, wakifanya tathmini kwamba ukatili uko kiasi gani, ukubwa wake, sije kaniangukia mimi Kibiti hapa. Sasa mimi kwa kuogopa hiyo, basi niwe tayari nimeshachukua hatua kwamba kadhaa wawe tayari wameshaandika maelezo kwanza. Baada ya kusema hayo, basi nawashukuru sana mashirika haya, shirika la Kiluteri na wadau wote wa kupinga ukatili ambao tumekutanika hapa hivi leo. Namba za ukatili ziko za bure ni 11-6. Hizi ni namba za ukatili ambazo ziko pale, pamoja na 0755 93 38 41, hizi za bure, ambazo hizi za bure manake sasa unaweza kupiga mtu kwa siri na akaeleza ukatili aliofanyiwa, ukatili aliofanyiwa na akauripoti mapema. Baada ya kusema hayo, basi nawashukuru sana wote ambao tumeshirikiana hapa, tumeshirikiana katika maadhimisho haya ya siku 16. Maadhimisho mengine ya siku 16 zitakayokuja mwakani, kama nitakuwepo panapo majaliwa. Tusome, tuwe na mpango kazi kwamba siku ya kwanza tulifanya hiki na hiki na hiki, tuliona nyumba kadhaa, tuliona madawati haya kadhaa, kwa sababu pengine mimi nilikuwa nimekaa tu hapa ofisini sielewi huku wilayani, kumbe kulikuwa na shughuli zinaendelea. Mwakani panapo majaliwa mlishiriki kuanzia day one mpaka kufika siku ya mwisho, angalau niweze kujua kwamba leo hapa.